Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi la tudrikuhu aluyun wa la tukhalituhu dhunun wa tahat fi kayfiyati azamatihi alarifun. La yusalu amma kana wala aina kana wala mata kana wala aina yakunu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maudhui yetu itakuwa na anwani inayosema ukweli wa Qur'ani. Ukweli wa Qur'ani maana yake nakusudia kwamba kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kweli. Qur'ani yenyewe kwa maelezo yaliyomo mle ukiyasoma yanathibitisha kwamba Qur'ani ni kweli, inatokana na Mwenyezi Mungu, na pia wapo wataalamu ambao kwa sio Waislamu wao pia wanathibitisha hili kwamba Qur'ani ni maneno yanayotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nifuatilie katika maudhui haya fupi mwanzo hadi mwisho, tujaribu kuona katika dondoo mbalimbali ambazo zinaonesha ukweli wa Qur'ani. Watukufu ndugu zangu, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yaliteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama karne ya 7, katika kipindi ambacho dunia ilikuwa katika kipindi kigumu cha kuwa na ufahamu wa elimu, katika giza. Yani tafiti nyingi zilizofanywa za kugundua mambo mbalimbali zilikuwa bado. Kwa hiyo ilikuwa bado dunia ipo kwenye giza, ilikuwa mambo mengi bado hayafahamiki, lakini Qur'ani ikawa imeweza kuyataja. Lakini tukianzia katika Qur'ani yenyewe inajithibitisha ukweli wake katika sehemu mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametumia lugha ngumu kabisa kwa mtu kuweza kuitumia, lakini ameitumia yeye Mwenyezi Mungu kutokana kwamba ni kitu cha kweli. Kuna aya nyingi ambazo zinathibitisha kwamba hiki ni kitabu cha kweli kinachotokana na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano pale aliposema Allah katika Suratul Baqara katika aya ya pili, aliposema Mwenyezi Mungu kwamba dhalikal kitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho hakuna shaka ndani yake. La raiba fihi, hakina shaka. Ni maneno ambayo hawezi mwandishi yoyote duniani leo, hata awe amesomea kiwango gani uandishi, ikawa ameandika kitabu alafu kitabu chake kile akasema maneno haya kwamba hiki kitabu hakuna shaka yoyote au hakuna kosa, hawezi kufanya kama hivi, kwa sababu atakachokiandika baadaye kunaweza kukaja tafiti zingine zikaona mapungufu ya kile ambacho amekisema pale. Kwa mfano, kuna mtu mmoja anaitwa Dr. William Shakespeare ambaye yeye ni mtaalamu aliyobobea wa Kiingereza, ambao watu wengi wanaosoma degree ya Kiingereza huwa lazima wasome vitabu vyake, ili kukamilisha kupata degree ya Kiingereza. Sasa katika maelezo yake yeye ameandika katika maandishi yake aliyowahi kuandika kwamba nyuki anayetengeneza asali ni nyuki dume. Lakini tafiti baadaye zilivyokuja karne ya 20, karne ya 19 20, wakagundua watu kwamba nyuki anayetengeneza asali sio dume bali ni nyuki jike. Kwa hiyo ina maana yule mtu na uprofesa wake wote ameeleza kitu ambacho baadaye kimekuja kuonekana sio sahihi. Kwa hiyo hawezi leo mwandishi yoyote akaandika maneno afa akafunga kwamba hivi ndio hakuna shaka ni hivi tu na sio vinginevyo. Lakini Qur'ani imetamka dhalika alkitabu la raiba fihi. Katika Qur'ani hakuna maelezo yoyote ambayo mtu anaweza akayathibitisha leo akayasoma alafu kisha baadaye kwa utafiti wake akagundua kwamba hivi ilivyosema Qur'ani sivyo, bali ilivyo ni hivi, alafu ule utafiti ukaonekana ni sawa kabisa ilivyosema ule utafiti, kinyume na vile ambavyo Qur'ani imeeleza. Hiyo haijawahi kutokea na wala haitatokea, na wala mtafiti wa aina hiyo hajazaliwa bado, kwamba eti asome Qur'ani afu agundue kitu kama hicho. Hapana. Aliwahi kufanya majaribio mtu mmoja Mfaransa anaitwa Professor Maurice Bucaille. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa The Bible, Quran and the Modern Science. Ingia katika mtandao utakipata kitabu chenyewe, original ni cha Kifaransa lakini kimeshatiwa katika Kiingereza. The Bible, Quran and Modern Science, kimetafsiriwa kutoka kwenye Kifaransa. Huyu bwana yeye ni Mkatoliki, ni Mkristo ambaye alikuwa ni doktor aliyosomea, ni mtu aliyobobea katika mambo ya elimu. Yeye huyu Alichukua dhamana kwamba akasome Qur'ani ili hali sio Muislamu, na vile vile baada ya kusoma Qur'ani vizuri na fani zake na mafafanuzi yaliyotolewa na wataalamu, kisha baada ya hapo yeye sasa akikosoe kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Yaani lengo lake atoe makosa. Na unapotaka kukosoa kitu vizuri ukisome kwanza chote. Kama mwandishi ameandika kitabu usome chote, alafu ndio unanukuu kwamba sehemu fulani amesema hivi, sivyo hivi bali ni hivi. Yule bwana alisoma Qur'ani, alichukua miaka mingi sana kujiunga na vyuo vya Kiislamu na akafika ngazi ya juu kabisa ya kulia. Kulia ndio degree. Akawa ni mbobezi katika kuielewa Qur'ani. Na vile vile akaenda mpaka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbuka ya kuwa huyu mtu anafanya yote sio Muislamu. Profesa Maurice Bucaille. Yeye baada ya utafiti wake kuanzia mwanzo Qur'ani mpaka mwisho, baada ya kukaa chini kwa muda mrefu, anasema yeye aligundua kosa moja tu katika Qur'ani. Hilo ndio akawa sasa anajaribu kulifuatilia. Yaani kosa aliloligundua yeye ni moja tu. Na kosa lenyewe ni aya ile ambayo inaeleza katika surati Yunus kuanzia aya ya 87 mpaka 92, ambapo inasimulia historia ya Nabii Musa na Firauni, kwamba lile tukio la Nabii Musa na Firauni likasababisha Firauni kufa baharini, katika bahari ya Sham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa urefu kabisa, lakini tutachukua kwa uchache pale Mwenyezi Mungu anaponukuu Nabii Musa alayhi salam alipokuwa amemlingania Firauni na watu wake, mwisho akaona aombe dua, akasema rabbana innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwala rabbana liyudhillu an sabilik rabbana itmis ala amwalihim washdud ala qulubihim. Akaomba dua nzito, asema Mwenyezi Mungu, umempa huyu Firauni mali, umempa uwezo, hivi vinampa jeuri, na kutokana na jeuri yake hiyo ndio anafanya yote haya. Ewe Mwenyezi Mungu, iangamize mali yake na umwangamize na yeye mwenyewe, kwa sababu haamini huyu. Mbona ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Nabii Musa akamwambia, kad ujibat da'watukuma fastaqima. Anaambia kwamba dua yako imekubaliwa. Ameileta katika muthanna, kad ujibat da'watukuma baada ya da'watuka, kwa sababu Musa alikuwa na Haruni. Kwa hiyo mara zote ilikuwa kauli ilikuwa inakuja katika muthanna. Ni sehemu moja tu ambayo ni sehemu chache sana ambapo Nabii Musa aliambiwa kwa kauli ile lafudhi ya mufrad, ni pale kabla hajapewa Musa mwenzake, hajapewa huyu Haruna kuwa msaidizi wake. Utakuta ile idhhaba ila firauna innahu tagha hal ataka hadithu Musa idhhab idh ra'a naran faqala li ahlihim kufu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nnari huda falamma ataha nudiya ya Musa. Unaona inakuja kwa lafzi ya mufrad kwamba imekuja habari ya Musa pale alipoona moto, Mwenyezi Mungu akamwita ya Musa, lakini ikaja pia akasema idhhaba ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kwa kuwa yeye amepita mpaka katika mambo, katika ubaya wake. Musa akamwambia Musa, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi shdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi unanituma kwa huyu mwamba, basi nakuomba ya Rabbi nifungulie kifua changu na niondoshe kigugumizi katika ulimi wangu, niwe nikifahamika nikisema usemi wangu. Nabii Musa alikuwa na kigugumizi, lakini akamwambia waj'al li wazira min ahli, na unijalie niwe na msaidizi katika watu wangu, Haruna akhi, naye ni huyu Haruna ndugu yangu. Kwa hiyo ile kauli aliyoambia idhhaba ila firauna innahu tagha, Mwenyezi Mungu akaigeuza akamwambia kwamba Kad utita suulaka ya Musa, hilo jambo ulilotaka mimi nimekupa. Walakad mananna alaika maratan ukhra, na mimi mbona wewe nimekufanyia mazuri siku nyingi, wewe wakuniomba mie leo, mimi nakutuma unanipa condition kwamba mimi nijalie hivi na hivi, mimi nishakufanyia mazuri toka zamani. Idha uhaina ila ummika ma yuha, mama yako pale alipokuwa katika masi. Kwa hiyo kulikuwa na historia pale katikati ndefu sana, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia, akageuza ile idhhaba ila firauna innahu tagha, ikaja idhhaba ila firauna innahu tagha. Unaona, idhhaba fi'lul amri mabni ala sukuni wa hurrikat bil fathati litiqai sakinaini wal alifu failu liannahu muthanna. Kwa hiyo imekuja kwa amri ya wawili, imeongezeka alif baada ya idhhaba, imekuja idhhaba. Kwa hiyo akamwambia kwamba nendeni nyinyi wawili. Kwa hiyo alipoomba dua, ewe Mwenyezi Mungu mwangamize huyu Firauni, kad ujibat da'watukuma, dua yenu nyinyi wawili imekubalika, fastaqima, basi kuweni na msimamo katika jambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekubali dua yako, nitafanya jambo langu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokifanya usiku miongoni katika masiku ya pale, akamwambia Musa aondoke na Bani Israili kutoka katika nchi ya Misri wakielekea Falastini, wakipita upande wa bahari ya Sham. Kwa hiyo bahari ikapasuka, Firauni nene Nabii Musa na watu wake wakavuka bahari wakikanyaga ardhi chini ya nchi kavu. Firauni na yeye akawa akiwafukuza yeye na jeshi lake, wakaingia katika ile bahari. Mwenyezi Mungu akayafunga maji upande wa Firauni, Firauni akafa yeye na watu wake. Sasa hapa Profesa Maurice Bucaille baada ya kusoma hii historia, kitu kilichomshangaza ni pale Qur'ani ilipoenda tofauti na Biblia ambayo yeye ndo anaiamini. Ukisoma katika Biblia kwenye Agano la Kale, katika kitabu kinachoitwa Hesabu, imesimulia kisa hiki kama ninavyokieleza kwamba Musa wakati wa Firauni akawachukua Bani Israili, Firauni akachukua majeshi yake akawafukuza, Musa akaifika baharini, bahari ikagawanyika, na Biblia imesimulia hivyo hivyo. Akaingia kwenye bahari Musa na watu wake, Firauni naye akawafata, bahari ikafunga, wakafa watu wa Firauni, majeshi ya Firauni na yeye mwenyewe, na watu wa Musa wakasalimika. Sasa Biblia ikasema hivi, huo ndio ukawa mwisho wa Firauni. Hiyo ndio Biblia imefunga story kwa kusema huo ndio ukawa mwisho wa Farao. Lakini Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani ikaonesha kwamba baada ya kufa Firauni histori ikaendelea. Kwa mujibu wa Biblia, histori iliishia pale. Qur'ani ikaendeleza histori ikasema na Firauni wakati anakufa, hata idha adrakahu algharaq, wakati ndio kifo sasa anakiona hiki hapa, akasahau kwamba yeye ndio aliojiita kule Mungu akisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa. Firauni akaona kifo ni hiki hapa, akasema lo, sasa naangamia, inabidi sasa nikubali Mungu mmoja, Mungu wa kweli ambaye ndio Musa alitumwa kuja kunielekeza habari zake. Firauni akatamka tamko la shahada, akajaribu akasema kwamba ashhadu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Alikuwa atamke tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ilikuwa hivyo, nashuhudia mimi kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Lakini Mwenyezi Mungu akamsahaulisha Allah, ikapotea pale. Akasema ashhadu an la ilaha, nashuhudia kwamba hapana mola kuabudiwa kwa haki illa alladhi, isipokuwa yule ambaye, yani anatafuta hapo kupapatua jinsi gani aweze kuipata ile shahada, illa yule ambaye amanat bihi banu Israil, kwamba wana Israeli ndio wanamwamini, wanakuja kwangu wananiambia wewe Firauni muamini Allah, yule wanayemtaja Bani Israili, wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni katika Waislamu. Malaika wakamjia wakamwambia, alana, wewe leo hii ndio unajua hili eh? Alana, wewe ndio unaamini leo, wewe ndio leo wakuamini hivi. Malaika wakachukua matope ya bahari wakamtumbukiza katika mdomo wake, akashindwa kutamka ile kalima ya tauhidi.
Kwa sababu kama angefanikiwa ile, maana yake ingekuwa kaingia katika Uislamu, na kwa mafundisho ya Kiislamu mtu akitamka tamko hilo, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe yote yaliyopita. Sasa unajua kuna watu wengine wamefanya ubaya hapa duniani, yani hatutamani wasilimu wakasamehewa kwa ule ubaya, tunatamani wakakutane na malipo yale ule ubaya waliofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum. Inna fir'auna ala fil ardi, hakika Firauni alifanya kibri, alifanya jeuri katika hii dunia ya kupita kabisa, ala jeuri iliyopitiliza kuliko majeuri wote wa duniani. Wajaala ahlaha shia, akawagawanyisha watu wake mafungu, akawafanya mafungu mafungu. Hawa watakuwa kazi yao ni kutumikishwa, hawa ni kutumwa tu, hawa watatawala nchi, hawa watatawaliwa maisha yao yote, hawa watapata elimu wao na familia yao, hawa hawatopata elimu, hawatoona shule katika maeneo yao, wala hawatoona hospitali katika maeneo yao, wala hawatapata huduma sahihi za kijamii, lakini hawa watazipata. Na ikija ajira, hawa ndio wataajiriwa, hawa wale hawato. Yani Firauni ndio alianzisha huo mchezo. Kwa hiyo leo duniani mtawala yoyote anayeiga mfumo huu anafuata ule utaratibu wa Firauni wa kugawanyisha watu mafungu. Wajaala ahlaha shia yastad'ifu taifatan minhum, ilikuwa kuna baadhi anawadhoofisha na kuwakandamiza hivi na kuwaonea kabisa bila kuwafanyia huruma yoyote. Wengine anawaua, yudhabihu abnaahum, watoto wa kiume ilikuwa wakiwachinja, wayastahi nisaahum, na kuwaacha watoto wa kike. Kwa hiyo alikuwa akifanya hivyo Firauni, watoto wa kiume wa kabila ile asiyoitaka akiwachinja. Na hii duniani inaendelea. Watawala wetu wa leo, baadhi ya nchi wanafanya hivi hivi. Firauni alikuwa akiwachinja kwa maana ya kuwakata kichwa physically kabisa, lakini leo baadhi ya watawala wanawachinja vijana wa kiume wa jamii fulani au kabila fulani au maeneo fulani, lakini hawawachinji kwa kuwakata kichwa physically, wanawachinja kwa njia zingine mbadala, kama vile kuwanyima elimu, kuwakosesha fursa, hata wakiziomba hawapewi, hata wakikamilisha zile qualification, wakigundua tu hawa majina haya ni kabila ile ile tusiyotaka. Kwa hiyo ni mwendo ule ule wa Firauni. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia, malaika wakamwambia, alana, wewe unataka kusilimu leo? Wakad asaita kablu wa kunta minal mufsidin, ulifanya mabaya zaidi, wewe ulifanya uharibifu katika dunia na ulikuwa katika wabaya. Falyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, tutaubakisha leo mwili wako. Na hii ndio sentence ambayo Profesa Maurice Bucaille Mfaransa aliyoona kwamba kama kuna sehemu Qur'ani imesema uongo ni hapa, pale iliposema, walipomwambia malaika kwamba wewe hautosalimika leo, utakufa, lakini tutauokoa mwili wako tutauokoa, utabaki mwili wako, ili litakuna liman khalfaka ayatan, ili wale watakaokuja baadaye, wale wajeuri na kibri watakaozaliwa baada yako waone kwamba kulikuwa na jeuri kuliko sisi, lakini Mwenyezi Mungu ni jeuri zaidi kuliko viumbe vyote. Kulikuwa na mtu mkorofi aliyofanya vitu vya kikorofi. Wewe kubaki kwako itawafanya wao wakorofi wenzako waone kwamba Mwenyezi Mungu ni mkorofi zaidi kuliko wakorofi wote wa duniani. Kwa hiyo litakuna liman khalfaka aya. Sasa akashangaa yule profesa kwamba mtu aliyokufa miaka 3000 iliyopita mwili wake upatikane leo, ubaki usiharibike. Hii kidogo akaona hii hapa kama sehemu Qurani imesema uongo basi ni hapa. Kwa hiyo akaandika taarifa yake hiyo, akaifunga, akaweka pale, anatafuta sehemu zingine akupata. Ilipotimia mwaka 1894 Ikawa imeenea habari kwamba katika nchi ya Misri kwenye ufukwe wa bahari ya Sham kumeonekana kuna maiti pembezoni mwa bahari. Wavuvi wa alfajiri wanaona maiti, wakatangaza, jamani, kuna maiti bwana, aliyopotelewa na ndugu yake. Wakaulizana aliyopotelewa na ndugu zake ni nani? Labda watu walioenda baharini jana au walioenda baharini juzi. Wanakuta hakuna taarifa ya mtu aliyopotea baharini. Basi ile maiti wakaichukua wakaihifadhi, tungoje kwanza, labda watatokea ndugu zake, tungoje kwanza. Hasa bahari, kawaida maiti iliyofia baharini mara nyingi huwa inaharibika haraka. Sasa wakaona muda unavyozidi kwenda ile maiti inaimarika, haiharibiki. Ikabidi ikachukuliwa na watu wa serikali wakaiweka katika hospitali bana, kwa ajili ya kusubiria utaratibu wa kuizika ile maiti. Wakati wanasubiria vile, wanashangaa maiti muda unakwenda haionyeshi kuoza wala kubomoka mwili kama ilivyo kawaida ya maiti za watu wanaofia baharini. Hilo sasa likawa jambo lingine likawashangaza. Ikatimia wiki, wiki mbili, mwezi, madaktari sasa wakasema, jamani, kuna maiti ya ajabu, maiti hii mbona haiharibiki? Muona watu kawa sasa wanamiminika hospitalini, mwezi, miezi miwili mitatu, mwaka. Ile maiti ikageuzwa kuwa ni kitu kama cha makumbusho, ikahifadhiwa pahala. Lakini katika kipindi chote hiki wanaulizana, jamani, huyu mtu gani? Maiti gani isiyoharibika? Taarifa zikaenda mpaka zikawa zinafika katika nchi za pembezoni, ikaenda mpaka ikafika Ufaransa. Akaisikia Profesa Morris, akaja Misri na kuangalia, akaomba kutazama ile maiti. Alipotazama ile maiti akaona, wakamweleza kwamba ina muda fulani hii maiti haijaharibika. Akajiuliza, isije kuwa ndio ile iliyosema kwenye Korani kwamba maiti yako itabaki, mwili wako utabaki, isije kuwa ndio ile. Profesa Morris akawa na dukuduku katika moyo wake, kwa kuwa yeye ni dokta, akaomba idhini kwenye serikali kwamba yeye aruhusiwe kuifanyia uchunguzi ile maiti. Akaifanyia uchunguzi ile maiti, kitu ambacho yeye aliomba kukifanya, kufanya uchunguzi kutafuta sababu ya kifo. Je, hii maiti sababu ya kifo ni nini? Kitu gani kilisababisha kifo chake? Baada ya kipimo ikaonyesha kwamba sababu zake ni mbili, kwamba hii maiti ima imekufa kwa sababu ya baridi kali au kwa sababu ya maji. Sasa ukiangalia jiografia ya nchi ya Misri haina historia ya baridi kali, bali hapa sababu inayobaki ni moja, kufa maji, kwa maana huyu amefia kwenye maji. Sasa kama amekufa kwenye maji, je, amekufa lini? Hilo likawa ni jambo gumu pia, kutokana na ushauri wa Profesa Morris kwamba tutafute kujua huyu ana miaka mingapi toka nyinyi mmemwokota sasa hivi labda ni mwaka na maiti haijaharibika. Kwa kuwa maiti hii haiharibiki, je, haiwezekani ina muda mrefu zaidi ya huo? Akasema kweli wazo lako, inawezekana ina muda mrefu zaidi ya huo, tutafute kujua. Ndipo kukapatikana mtu mmoja anaitwa Dr. Loret. Yeye huyu ni mtaalamu wa vitu vya kale. Akichukua kijifupa kilichofukuliwa ardhini, akipima, yeye ana uwezo wa kutambua huu mfupa huu ni wa mdudu gani, na pia mfupa huu toka huyo mdudu alipokuwa hai akafa mpaka leo ni miaka mingapi, au kitu ambacho kilifukiwa ardhini anaweza kujua huko ardhini kilikaa miaka mingapi, au kitu kilikaa kwenye maji muda mrefu anaweza kujua hili jiti lilikaa kwenye maji miaka kadhaa. Kwa hiyo akapima ile maiti. Profesa nini Dr. Loret akasema kwamba vipimo vyangu vinatoa majibu ambayo siyaamini. Inasemaje? Sema inaonesha maiti ina miaka 3000. Hasa miaka 3000 kwa binadamu ni kitu ambacho naona haingii akilini. Kila akifanya majaribio anapata jibu lile lile. Profesa Morris akamwambia Dr. Loret kwamba inawezekana jibu hilo ni sahihi. Akamuuliza, kwa nini unasema inawezekana ni sahihi? Akasema inawezekana kwa sababu kwenye Qur'ani kunatajwa mtu ambaye alikuwepo miaka 3000 iliyopita. Hii aya inazungumza habari ya Firauni, yani Qur'ani wakati inateremka kwa mtume tayari ni miaka 1400 toka kufa Firauni, ndio Qur'ani inashuka inaeleza habari hizo. Ina maana maiti iko ndani ya maji miaka 1400 mpaka pale aya inazungumza maiti iko ndani ya maji miaka 1400. Na toka kufa mtume Mpaka pale inapoonekana ile maiti, wanaonekana pana kama miaka 1500 au 1400 kama hiyo hiyo. Kwa hiyo kuonekana kwamba hii maiti na miaka 3000, hiyo inawezekana ni sahihi. Sasa wakakalkulate sasa kutoka pale 1800 kurudi nyuma miaka 3000, wanakuta ni zama za Firauni na Nabii Musa. Kwa hiyo akathibitisha kwamba inawezekana ile maiti ndio hii ambayo Qur'ani imethibitisha. Kwa hiyo Profesa Morris akaridhika yeye kwamba Qur'ani ilichosema ni kweli, maana kwamba ule uandishi wake wa mwanzo kwamba Qur'ani alivyoisoma akaona kosa hilo moja, anathibitisha kwamba hata lile kosa aliloliona si kosa ile, bali ni usahihi. Ndio akaandika kitabu. Wewe unayenifuatilia, hebu kitafute kitabu hicho, kinaitwa The Bible, Quran and Modern Science. Ndani ya kitabu hicho profesa ameeleza haya ninayoyasema, lakini akaeleza mengi mengine mengi zaidi.